Asante kwa kuichagua God Rock Media na kusihi subscribe, lakini pia usiache kuweka on notification ili tuweze kubaki pamoja. Asante.
Ukimtazama Rais Joe Biden wa Marekani utamwona ni kana kwamba hapo pichani ameshikilia macho ambayo yanatoa machozi yakionea huruma Amerika ambayo anatamani iweze kubaki bila doa ya kuweza kumwaga damu kwa mataifa mbalimbali. Anaitazama dunia yenye rasilimali nyingi sana ambayo imeshikiliwa na mataifa yenye nguvu ya kutengeneza amani na sio vita, kama jinsi ambavyo yeye mwenyewe Joe Biden anatamani kutengeneza Marekani yenye ramani nzuri sana, hasa isiyokuwa na hatia ya kumwaga damu, lakini anaona ya kwamba haiwezekani. Ni lazima azidi kuingilia vita ya Russia na Ukraine ili ajipatie ujiko wote ule utakaozidi kumpatia sifa ya Kimarekani zaidi. Vladimir Putin anasubiri maneno mazuri matamu kutoka katika taifa hilo lenye nguvu hasa ya kidiplomasia, lakini hayaoni maneno matamu ya kusema kwamba tukae chini tumalize vita kwa njia ya amani. Ameshakwisha kuona ya kwamba ni vyema amvuruge Volodymyr Zelensky kwa kuzidi kufanya mashambulizi yanayoonekana ya kwamba yatatengeneza hatima njema ya kuweza kukomesha kila ambacho hakitaki. Joe Biden ni kana kwamba amemrithi Trump kwa kila ambacho aliwahi kuwaita Waafrika ya kwamba wao ni wapumbavu, huku akisahau ubongo smart wa hayati Julius Kambarage Nyerere uliofanya maamuzi ya kiuchumi na sio ya kivita mwaka 1964 kuisimika TANESCO, ambayo Julius mwenyewe ameona ni vyema kwa mwaka huu ifike ardhi ya Kigoma. Biden akasome, arudi shule, ajifunze kwa mwalimu, akamate maarifa yatakaweza kumfanya aache maamuzi kufanya matumizi katika taifa lake yanayoididimiza Marekani kiuchumi na kuionyesha dola ya kwamba imezidi kuwa dhaifu na kuvuruga uchumi wa taifa lake hadi ulimwengu mzima. Kunani wale watu tuliowahi kuwasikiliza wakizungumzia Afrika katika anga ambazo zinaweza zikaeleweka. Hata Zelensky mwenyewe alipomsikiliza Zitto akibaki katika sehemu ya taifa lake alimuona kama mtu mwenye ubongo smart ambaye anataka maamuzi ya kiuchumi afanyike kama Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Anawaambia wa Ukraine vita ife ikome, tuachane na Rais Vladimir Putin ili wananchi wetu wabaki katika ardhi ya Ukraine, waendeleze maisha ya kiuchumi na sio maisha ya kumwaga damu kila siku. Biden akinasua Marekani katika anga za kuweza kuwaharibu wengine katika masuala ya kivita, basi ataonekana ni rais anayehitajika ulimwenguni leo, kesho na kesho kutwa. Ila namuona anayumbisha uchumi wa Marekani wala hata haijengi. Mimi sio nabii, naitwa Laban Jafet Mkanda. Tukutane kwenye makala zingine nyingi zaidi. Bye bye, mpaka wakati mwingine, kwaheri.